Ndo tunaondoka leo, kikosi kizima tunaelekea Dodoma kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Tafika kule majira ya asubuhi, tapumzika na jioni tafanya mazoezi katika uwanja wa Jamhuri kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya DFC.
Maandalizi kwa ujumla semaji yako?
Maandalizi hakuna. Ukiangalia muda ambao tumecheza mechi dhidi ya Azam FC Alhamis, Ijumaa imekuwa ni siku ya kufanya tu mazoezi ya kawaida, recovery ya gym, na leo ni safari ya kuelekea Dodoma, ambapo leo sasa ndo tutafanya mazoezi ya kurejesha mwili sawa, mazoezi ya mwisho ya kabla ya mchezo kuelekea katika mchezo wetu. Kwa hiyo hakuna muda wa maandalizi, kuna muda wa mapambano, na sisi tunaelekea kwenye mapambano huko Dodoma.
Semaji, mechi mbili ambazo mmecheza dhidi ya Ahli Tripoli ilikuwa ni mechi ngumu, dhidi ya Azam FC pia ni mechi ngumu. Hii inawapa morali na kwa boost zaidi kuelekea katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Ya ukibahatika na ukafanikiwa kushinda michezo migumu mfululizo, inawaongezea confidence kwenye kikosi chenu. Tumeshinda dhidi ya Ahli Tripoli, mechi ngumu kweli kweli, ikatuongezea morali kwa upande wetu. Tukaenda tukamfunga Azam FC vile vile, na yenyewe imetuongezea morali. Kwa hiyo inatupa ujasiri na kuamini ya kwamba tuna kikosi kinachoweza kupambana. Nani Dodoma Jiji, naye tukimfungia booster ya kikweli kweli tunaweza kwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ukipata ushindi kwenye mpira wa miguu, hasa kwenye mechi ngumu, unapata matumaini makubwa kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
Nizungumze na watu ambao wako pale Dodoma, kwa maana ya wanasimba ambao walio Dodoma wanaosubiria hivi sasa.
Wanasimba wa Dodoma wanaisubiri timu yao kwa shauku na shangwe kubwa kweli kweli, kwa sababu wameshaona timu yao inafanya vizuri. Wameona kazi kubwa ambayo imefanyika pale visiwani Zanzibar, na wenyewe wanataka kufanya kazi kama hiyo ya kuipigania Simba yao, na katika sehemu ambazo Simba huwa tunapata mapokezi mazuri ni pamoja na Dodoma. Nakumbuka mwaka jana timu ilikuwa imesuasua kinoma, lakini tulivyoenda Dodoma tukapata mapokezi makubwa na watu walikuja wengi vibaya mno uwanjani, nakumbuka. Kwa hiyo hiyo ndiyo sifa kubwa ya watu wa Dodoma. Wenyewe huwa hawaangalii timu inapitia kipindi gani, wao wanachoangalia hii ni Simba yetu, wacha twende tukaisupport. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba kama mwaka jana timu ilikuwa inasota na watu wa Dodoma wakaja kwa wingi uwanjani, basi mwaka huu timu inafanya vizuri, uwanja wa Jamhuri utakuwa ni uwanja mdogo kweli kweli, mashabiki wa Simba watajaa uwanjani.
Hatujamuona Joshua Mutale na Yusuph Kagoma kwenye msafara.
Kagoma bado anaendelea na mapumziko. Alipata kashikash kidogo katika mchezo dhidi ya Ahli Tripoli, na kwa mujibu wa madaktari wakashauri Kagoma apumzishwe ili ule mtikisiko alioupata mwili uweze kurejea sawasawa. Hofu ya madaktari ni kwamba kama angeendelea kutumika, maana yake angepata madhara makubwa zaidi na angeshindwa kutumika kwa muda mrefu huko. Kwa madaktari wakasema mechi hizi mbili apumzike kidogo ili akae sawa sawa mechi zinazokuja na aweze kuwa katika utimamu na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo yupo katika mapumziko yake Bwana Yusuph Kagoma. Kwa Joshua Mutale ni mwendelezo wa rotation. Leo mmemwona Chasambi, right? Yes, Chasambi hamkumuona Zanzibar, si ndio bana?
Watu walimmiss sana.
Kwa hiyo ni hako kamzunguko. Mlimuona Ali Salim Zanzibar, leo mmemuona Aishi Manula, ni kamzunguko.
Tunabadilisha badilisha tu.
Na hiyo ndo raha, na hiyo ndo raha ya kuwa na timu iliyoshiba, iliyokamilika.
Kikosi kipana. Semaji, ushindi mnashinda, lakini mabao mengi mengi. Hii inaashiria nini?
Tumekamilika kila idara. Hilo ndo jambo ambalo naweza nikasema, na sio tu ushindi wa magoli mengi, ni ushindi wa bila kufungwa hata bao moja. Mechi tatu hatujui tunafungwaje, Simba Sports Club tunazidi kuchanja mbuga. Kwa hiyo timu yetu ukiangalia kwenye eneo la backline tumekamilika. Goalkeeper Spider Kamara anafanya kazi nzuri pamoja na mabeki wake wote wanafanya kazi iliyotukuka. Lakini ukienda mbele wakina Ateba wanafanya kazi ya kufunga. Kimsingi Simba ya sasa bado haijakuwa kwenye Simba tunayoitaka.
Kumbe bado hamjaungana.
Zai bado bado bado.
Hamjaungana.
Yani Simba
Ndio pameanza kuchangamka.
yani Simba bado nyeupe.
Yaani ndo kama mnaanza tete.
Yani bado, yani Simba hii jamani ni bado. Akia mama nakwambia.
Ikikamilika sasa itakuwaje?
Ndio itakuwa hatari sasa. Ndio kama ushakusikia tsunami, ndio Simba tsunami itakuja sasa.
Au ndo mtawashtua?
Na hapa nyo washaanza kushtuka. Kwa hiyo yote yameanza.
Malalamiko yameanza kwamba moja moja.
Na watalia sana mwaka huu. Na kuhakikishia mwaka huu yani ukisikia ubaya ubwela ndio mwaka huu. Kwa hiyo tunashinda, we are very happy, lakini kusema kweli Simba yetu bado tunayoitaka. Bado watu wanajiweka sawa sawa. Ikishafika 30% ya ubora wetu, nitawaambia waandishi wa habari Simba imefika 30% ya ubora wetu.
Hivi sasa iko ngapi?
Sasa iko 10
Kati ya 100.
10 sasa hivi.
kati ya 100, 10, 10.
Na Ateba naye ana ngapi kwenye hizo 10?
Ateba ndo ana 5% bado.
Yaani kwa maana kama ni mtoto ndo anaanza kuchechemea.
Kasema de bado sana. Unajua sisi timu Simba tumesajili wachezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini ni wale ambao wanaondoka kama ndege. Je, ndege inadaga hivi shakaa sawa sawa.
Inanyanyuka.
Ewa. Kwa hiyo wachezaji wetu wachilia wale ambao wamekuja wakaanza moja kwa moja at the top, lakini wengi wanaanza na hiyo ndio hulka ya wachezaji vijana, wanaanza taratibu kwanza, taratibu kwanza mpaka watakapofika kwenye kilele cha ubora wao. Hapo sasa ndo tutaanza kufanya ubaya ubwela ule uliokamilika, ubaya ubwela ulioshiba.
Ulioka.
Msemaji, sisi tukushukuru kwa safari njema.
Asante sana baba.
Zabibu ukirudi.
Nitawaletea zabibu, kuku wa kuchoma pamoja na alizeti.
Viwaini waini sahau vya kizabibu.
Hiyo tanunua mwenyewe. Sawa bana. Pamoja na magoli mengi.
Yatarudi.
Semaji inawapa pressure.
Zawadi.
Naona wamekuja na Jumapili ya kuforce.
Nani?
Inawapa tu mabao mengi.
Haujaona Jumapili ya kuforce.
Unaposti nini? Sisi tunacheza mpira wa burudani. Watu hivi mmemwona Jean Charles Ahoua?
Tumemuona.
Mechi 4, assist 4,
Sisi zake na magoli.